Unajua kuna mambo mengi yalishawahi kukutokea na wewe unajiuliza mwenyewe ukifikiri mambo hayo yanakutokea wewe tu, pasi kujua kwamba yanawatokea na wengine. Hivi umeshawahi kulala baada ya muda kidogo ukahisi kama kuna kitu kinakuja kinakuvaa mwilini na kukukaba? Imewahi kukutokea hali hii na ukataka kupiga kelele, sauti haitoki, ukigeuka hautikisiki na hauwezi kufanya lolote lile? Hali hii inafahamika kama jinamizi. Jinamizi ni ndoto mbaya ya kutisha na ni kitendo cha mtu kuhisi anakabwa ama kugandamizwa na kushindwa kupumua. Kitaalamu hii inaitwa sleeping paralysis. Mara nyingi hutokea usingizini, hasa ukiwa na uchovu au umeshiba. Hususan hutokea kwa mtu anayelala chali, mtu anayeishi karibu na sehemu zenye makelele, chumba kisichokuwa na hewa ya kutosha, kuwa na mawazo, kulala na njaa au kulala na hasira. Watu wengi kihusisha kitendo hiki na imani za kishirikina, lakini ukweli ni kwamba ulalapo chali kibiolojia, mishipa iendayo kichwani hubana na kusababisha upungufu wa oksijeni kwenye ubongo, hivyo humfanya mtu awe anaweweseka. Kuhisi kama unakata roho, unapumua kwa shida na kushindwa hata kusogeza kidole. Tendo hilo huwa linatokea katika muda wa sekunde 20, lakini mtu anayekabwa atahisi kama amekabwa kwa dakika 5 au dakika 10. Unapokabwa na jinamizi, unakuwa una ufahamu nusu na unaweza kufungua macho na hautaweza kupiga kelele wala kufanya chochote kile, na unakuwa hauwezi kufanya lolote na viungo vya mwili vinakuwa havifanyi kazi. Ukiweza kumwona mtu aliyelala na anashikwa na jinamizi akihangaika huku na kule, unachopaswa kufanya ni kumtikisa polepole na kumuita jina lake aamke, na haupaswi kumshtua kwa sauti. Unaweza kumsababishia madhara mengine makubwa kama vile mshtuko wa moyo. Ukweli ni kwamba hakuna madhara yoyote yale ya kukabwa na jinamizi zaidi ya kupata hofu kwa muda fulani. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Media Tanzania. Asante, usiache kusubscribe, kulike na kukomenti.
Je, unahitaji kukuza biashara yako kwa ushawishi mkubwa na kijanja zaidi kupitia mabango bora na ya kisasa? Isaac Media Dodoma tunakwambia relax. Kazi ya kukutangazia biashara yako kupitia mabango ya kisasa tuachie sisi. Sisi ni wataalamu na wajuzi waliobobea katika utengenezaji wa mabango ya kisasa kabisa kama vile mabango aina 3D, 2D, logo za kijanja zaidi, mabango ya kawaida yanayoweza kukaa katika biashara yako na kuvuta wateja kwa ulaini kabisa. Pia tunatoa huduma ya kukutafutia mfanyakazi na kukupa ujuzi bora wa kutangaza biashara yako kwenye mitandao yote ya kijamii kama vile kufanya matangazo ya kulipia mtandaoni, yani sponsored, kwa akaunti yako ya Instagram. Tupigie sasa, tupo tayari kukufanyia kazi yako na kukuhudumia kwa viwango vikubwa ili upate matokeo sahihi. Piga simu kwa namba ya 0762173014 ama cheki nasi kwa akaunti yetu ya Instagram @isaac_mabango_Dodoma. Sisi tupo barabara ya 10 Dodoma mjini, na popote pale huduma zetu zitakufikia kwa uharaka mkubwa. Karibu tukuhudumie.